Karibu sana. Leo ni siku nyingine, nafasi nyingine tena. Karibu sana. Tumekuwa na utaratibu huu ambao tunakutana na watu tofauti. Watu hawa ni wale wenye shuhuda, ambako kuna sehemu kubwa kwa kiwango kikubwa Mungu pengine aliwafungua kutoka kwenye vifungo vya aina fulani, lakini ni watu ambao wanaufahamu, wana elimu ya aina fulani, wana vitu vya aina fulani. So kila ambako wanakuja hapa, basi kuna vitu vipya ambavyo tunakwenda kujifunza na kuvisikia kutoka kwao. Zaidi ni masomo makubwa zaidi, ambayo masomo haya mwisho wa siku lazima yanamhusu Mungu na yanamuelezea Mungu ni namna gani Mungu alivyo mzuri. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Tumetoka kufanya kipindi cha ushuhuda na mtumishi Samuel Kilibwa. Na Samuel Kilibwa amekuwa akihudumu pia na watu wengi sana, na kuna matukio mengine ambayo yeye Samuel Kilibwa hawezi kuyakumbuka, lakini watu ambao walikuwa wapo karibu naye wanaweza kuyakumbuka. Kwa sasa niko na dada hapa. Huyu dada amefanya huduma pia na mtumishi Samuel Kilibwa. So kuna vitu fulani ambavyo ataviongelea hapa ambavyo aliviona mtumishi amevisahau, kwa sababu ni mtu mzima, ni mzee, kwa hiyo umri wake unaenda na unajua utaratibu tu wa kawaida kwamba mtu kadri ambavyo siku zinakwenda kwenda utu uzima, kumbukumbu zinakwenda zinafanya nini, zinapungua. Lakini bali ya hivyo pia naye ana ushuhuda wake pia. Kuna matukio ambayo yashakumtokea yeye binafsi huko, yani kuna kwa mfano tukio ambalo tulikuwa tunaliongelea pale ndani ambalo kuna picha pia mtakuja mtaziona. Tukio lile la, unajua kuna mtu anaweza ushirikina na unajua unausikia, umeelewa?
Mm, mm,
Lakini kuna ile sasa unaweza ukafatwa, yani unataka uchukuliwe ile live ile mazima mazima ile.
mm, mm,
Sasa kuna kitu kilitumwa ambacho nimeelezewa pale kidogo, atakielezea vizuri. Kina mfano wa chini kina umbo la popo, lakini juu ni umbo la mbwa na kina manani makubwa.
mm.
Limeenda linataka lichukue watu wazima kwenye nyumba yao usiku ndani. Kwa hiyo na picha zipo, kwa hiyo utakuja utaziona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ni nzuri, kwema, asante.
Za uzima. Kwema. Nimefurahi kukutana na wewe. Kupitia kukutana na wewe, kuna vitu vingi tutakwenda kuvisikia.
Ndiyo.
Kuna namna tutajua Mungu alifanya vitu gani kupitia wewe na wengine ambao ulikuwa nao karibu na ukawaona wewe.
Mm, ndiyo.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Anita Amosi, mzaliwa wa Mwali, lakini nimeolewa Katundu.
Ndio? Ndio.
Mm.
Katundu iko wapi?
Katundu iko sehemu ya kaskazini. Mm.
Kaskazini mwa Kigoma mwa wapi?
Mwa Kigoma kwe wilaya ya Kasulu.
Kasulu.
Eh.
Sawa. Tumefurahi kukutana na wewe na kuna vitu vingi ambavyo tutakwenda kuvisikia kutoka kwako.
Mm.
Sawa.
Ndiyo.
Sasa cha kwanza, kwa sababu tumemzungumzia hapa Samuel Kilibwa.
Mm.
Kwa mara yako ya kwanza kabisa, kwanza ulikutana naye wapi mtumishi?
Kwa mara yangu ya kwanza nimekutana na mtumishi wa Mungu amekuja kuhubiri kwetu kijiji cha Mwali. Basi alipokuja kuhubiri na mimi nilikuwa niko kwenye chumba cha maombezi. Basi wakati naendelea kuhubiri, kumbe mimi mwenyewe nilikuwa ni mgonjwa. Nikaendelea kuwahudumia wengine wagonjwa, mimi mwenyewe ni mgonjwa. Akiita watu kwamba watu waende kuombewa magonjwa yao, mimi nilikuwa nakimbia ili ule moto wa Kilibwa usininate.
Kwa nini ulikuwa unakimbia?
Nilikuwa nakimbia, nilikuwa naogopa.
Unaogopa nini?
Alikuwa na moto mkubwa sana,
Wewe ugonjwa wako ulikuwa ni wa kawaida au nini? Ulikuwa ni nini?
ulikuwa ni wa mapepo.
Mapepo. Okay, mapepo yalikuwa yanakukimbiza.
Alikuwa ananikimbiza nisikutane na Kilibwa.
Lakini hapo ulikuwa upo kanisani
Nilikuwa nipo kanisani na nawaombea wengine.
na unaombea wengine. Okay, tuseme ulikuwa na vifungo fulani. Muombaji lakini una vifungo pia.
Nilikuwa naogopa sana, yani vilikuwa vinanituma kuwaombea wengine, nilikuwa naombea, lakini kujiombea mimi nilikuwa namuogopa Kilibwa.
Okay.
Wakati anawaita watu waombewe, mimi nilijificha. Basi wakati nimejificha, Kilibwa akasema kwamba kule kwenye chumba cha maombezi kuna binti amebaki ana matatizo. Akasema kwamba yule binti aje. Mimi nikasikia sauti inasema usitoke, watakucheka. Baada ya hapo basi mzee Kilibwa aliomba akasema wana maombezi tunyoshe mikono kule kule binti aliko. Basi baada ya kunyosha ile mikono, basi moto ulitoka madhabahuni ukanilamba kule niliko chini, nikaanguka na fahamu zikatoka.
Okay.
Baada ya hapo wakaja wakaniombea, tayari nikafunguka
Mapepo ambayo yalikuwepo hapo yalikuwa yanakusumbua kwenye nini?
kwenye akili.
Kwenye ufahamu. Ni kama kuchanganyikiwa au kufanya nini?
Sikuchanganyikiwa, vinakufunga kabisa akili.
Vinakufunga akili. Okay. So huo ndio ukawa mwanzo wa kujuana na mtumishi Kilibwa.
Na Kilibwa.
Baada ya kuombewa nini kilifuata?
Baada ya kuombewa, mimi kaweka ahadi, kwa sababu mtumishi wa Mungu ameniombea nimepona, kila atakapokuwa naenda nitakuwa namfuata.
Ndio, ndio.
Baada ya hapo akawa ametoka hapo akaenda kuhubiri kijiji kinachoitwa Mgombe, sehemu za Kasulu, nani kama unaenda Mwanza, barabara ya Mwanza.
Ndio, ndio.
Basi wakati anaenda kuhubiri, mimi mwenyewe nikasema mimi nitamfuata. Wakati nimemfuata sasa, nilifika huko akaniombea siku ya Jumatano. Basi ile fahamu tena ikatoka. Mimi nilisema kwamba Mungu, naomba hata siku ya kunichukua unikute kwenye mkutano wa Kiribwa.
Okay.
Basi wakati anahubiri akawa anawagusa wengine na wagusa wengine, mimi nasikia sauti inasema kimbia asikuguse. Basi nikawa natoka natoka. Baadaye ikaja sauti nyororo ikasema nenda karibu na mzee mtumishi akuwekee mikono ufunguke moja kwa moja. Basi nilienda ili anyoshe mikono juu yangu anifungue.
Ndio, ndio.
Ile fahamu ikatoka tena.
Okay.
Baada ya kutoka kama muda saa 8 usiku, hapo ilikuwa ni saa 7. Baada ya kutoka ile saa 8 usiku nikazindukana. Nimezindukana siku ya Jumatano usiku saa 8. Kama kesho yake tena nikamwendea mzee Kiribwa. Nikamwambia shida zangu zote, nikamwambia mtumishi, naomba niende na wewe nyumbani kwako, niishi kwako. Akasema mwanangu, nakuombea uende kuishi nyumbani, nikikuchukua naweza kujiletea nini majaribu nyumbani, kwa sababu wazazi wako watazua mambo makubwa juu yangu. Naomba uende nyumbani ujitunze na utunze ubinti wako, na baadaye utakuwa mtumishi wa Mungu. Akasema kwamba piga magoti nikuombee. Baada ya kuniombea tayari nikaenda moja kwa moja sasa. Baada ya kuenda moja kwa moja, ilikuwa asubuhi. Kuanzia asubuhi saa 1, saa 2, saa 3, saa 4.
Ndio.
Basi nikashinda hapo mpaka saa 7.
Ndio.
Nikazindukana saa 7 ya mchana.
Ndio.
Nikarudi kwenye mkutano, akaniombea, fahamu zikaenda moja kwa moja kuanzia saa 8, saa 9, saa 10 mpaka saa 11. Mpaka mkutano unaisha, alafu anaenda kumuita mzee Kiribwa, tumepatwa na msiba kwenye mkutano. Akasema mmepatwa na msiba binti gani? Wakasema binti yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mzee Kiribwa alikuja kazi kweli. Wakati amekuja ili aniombee, kumbe wakati wananiombea niliona mtu anakuja, mtu amevaa mavazi meupe, halafu ananinyofoa pale nilipolala, nilipolazwa.
Wakati unaombewa.
Wakati wananiombea niliona mtu anakuja amevaa mavazi meupe. Anasema kwamba mwanangu, toka hapo ulipo, njoo hapa. Basi mimi nikatoka kwenye ule mwili. Mimi nakiona ni kimwili, natoka mle, halafu nakuja nachuchumaa hapa. Na yeye huyo aliyekuwa amevaa mavazi meupe akawa nyuma yangu, mimi nikachuchumaa.
Okay.
Basi wakaendelea kuomba, wanakiombea kile kimwili, mimi niko na watazama. Wanakiombea kimwili, mimi niko natazama. Baadaye wanasema kwamba huyu mtu alishakufa, hayupo duniani. Basi ngoja tusubiri tuwaite ndugu zake waje washuhudie huyu mtu alishaondoka. Basi wakawaita ndugu zangu, alikuwepo baba mdogo anayeitwa Yosamu Mboneye.
Ndio.
Basi akatokea akaniangalia, mimi niko nawaona matukio yote nilikuwa nayaona, kwa maana mimi nilikuwa nimechuchumaa, kimwili changu kimebaki. Basi wakaangalia, walimaliza kuangalia wakasema sasa hapa hakuna shida, basi twende nyumbani tutoe habari, halafu tuje na jeneza, baadaye tuchukue maiti tupeleke nyumbani kuhifadhi, maana hakuna namna nyingine.
Ndio.
Basi mimi nikawa nasema hivi kimoyo moyo, maana mdomo wangu ulikuwa umefungwa, yani hata kutamka hamna, lakini matukio niko nayaona. Nikamwambia Mungu, Mungu, si heri uwaonyeshe mahali nilipo, wajue kwamba nipo.
Ndio.
Mbona wanasema nimekufa na wakati mimi niko hapa, niko hai? Naongea na Mungu sasa. Baada ya hapo wakaenda wakamuhusisha Kiribwa, Kiribwa akaja akanigusa, kabla hajanigusa nikasema, Baba, naomba mjulishe huyu mtumishi wa Mungu ana karama ya maono, muonyeshe mahali nilipo.
Ndio.
Basi yule Kiribwa alifika tu akanigusa, Mungu akamuonyesha mahali nilipo.
Basi akawaambia wana maombezi, jamani, shangilieni, chezeni na kushangilia, mtoto yu hai. Mungu anataka mtembeze, hata hivi nyie ndio mmesababisha akawie.
Eh.
Anaenda huko, kuna kitu ambacho Mungu anaenda kumuonyesha huko. Atatoka tu atakuja.
Ndio.
Kwa hiyo mumruhusu aende.
Eh.
Basi masaa hayo hayo wakaniruhusu.
Mm.
Yule mtu akaniambia, sasa mwanangu, amka twende.
Mm.
Akawa natembea na mimi natembea, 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 tunapanda mlima, tunashuka, tunapanda mwingine, tunashuka.
Huyo mtu yupi? Yule mweupe?
Mweupe.
Ah, okay, sawa. Ah, na kwanza alikuwa na muonekano gani?
Alikuwa ni kama Mungu mwenyewe.
Mhm.
Kwa sababu wakati ananichukua aliniambia, mwanangu njoo, kuna vitu naenda kukuonyesha.
Mm. Eh. Eh.
Baada ya kutoka sasa, baada ya kuniruhusu ndipo aliniambia kwamba twende.
Mkaanza kuongozana.
Tukaanza kuongezana tukaenda.
Mazingira mliokuwa mnapita ni mazingira ya aina gani?
Yani Mungu alinionya, yani wakati tunapita, tulipita kwenye mlima, tunapanda, tunaenda, tunapanda, tunashuka.
Mm.
Mbele nikaona barabara kubwa,
Kabla kufika kwenye barabara hiyo, wakati mnapanda panda milima hiyo, kuna ile njia nyembamba haiwi kubwa.
kanjia kadogo. Ilikuwa ni ndogo.
Huku pembeni kuna nini? Kama njia kwa hivi pembeni kuna nini? Kama njia ni nyembamba,
Yani kulikuwa tu majani tunalingana, tu majani yani hayo majani sijawahi kuyaona huko.
majani yanalingana. Eh, ya huko yako vipi?
Yani ni mdogo mdogo, halafu yani upepo ukivuma, yani tu majani tuote tunalala chini halafu tunainuka.
Ah, okay. Vina nani fulani.
Tudogo tudogo tu yani
Eh.
hatupiti hapa.
Eh.
Upepo yani ukivuma tunalala, halafu baadaye tunaamka tena.
Mm. Mm. Na wakati wa kupanda hiyo milima huku ukiwa huku, yani kawaida hivi kwenye milima kibinadamu ile, ukipanda mlima ukipiga tu hatua kidogo kwanza unachoka. Yaani kuna ule uchovu. Hiyo na yenyewe hiyo milima mlikuwa mnapanda hivyo na hiyo hali ilikuwa hivyo.
Yani hatukuchoka hata kidogo.
Mm.
Tulienda tu hatukuchoka. Na wakati tunaenda alikuwa anaenda ananiuliza maswali ya ndani ya Biblia.
Aha.
Ananiambia hivi hivi, mwanangu, hivi kwa nini watu wanaangukia kwenye uovu?
Mhm.
Ni kwa sababu gani? Na mimi nikasema nataka unisaidie, na mimi niko nauliza.
Eh.
Kasema hivi, mimi nikamwambia hivi, Bwana, sasa huku tunapokwenda tunaenda wapi? Akasema wewe njoo twende tu, utaona mahali ninapokupeleka.
Mm.
Basi tukawa tunatembea, ananiuliza, si unaona watu?
Mm.
Mimi wakati wa kupanda huwa naikamata mvua. Anaanza kuniambia hivyo, huwa naikamata mvua isinyeshe. Lakini watu wanaendelea kumwaga vitu vyao, mazao yao, wanaendelea kumwaga mazao yao kwenye mashamba wakizania kwamba mvua itafanyaje?
Mm.
Itanyesha. Lakini mimi Mungu nikiamua kufunga ile mvua, watu wanaweza wakafa na njaa. Si unaona jinsi watu walivyo na imani kwenye kazi zao, wangekuwa na imani kumtumikia Mungu, hivi mbingu ingekosa watakatifu?
Mm. Mhm.
Ananiambia hivyo.
Ndio.
Basi tunaenda tu tunaenda tunaenda tu tunaenda.
Mm. Mm.
Basi nikagusia habari za wachawi. Kwanza nikagusia habari za wachawi.
Hapo mnaongea.
Tunaongea na yeye.
Okay.
Baadaye akaniambia hivi, mwanangu, una maana hausomi Biblia na kuielewa?
Mm. Mhm.
Nikasema Bwana, si nilikwambia mimi sijui kusoma. Akaniambia hivi, kama haujui kusoma, haujasikia watumishi niliowaweka duniani wanasema kwamba mtu anapofia mahali pabaya, mtu anapofanya uovu anafikia mahali pabaya.
Mhm.
Nikasema ndiyo, huwa nasikia. Akasema sasa tuko tunakaribia mji wa Yerusalemu, utaona mambo jinsi yalivyo.
Mm.
Tunapanda tu, tunateremka, tunapanda, tunateremka.
Mm.
Basi mlima wa mwisho tukaanza kuona majumba mazuri.
Mm.
Basi kabla hatujafikia yale majumba, nikaona barabara kubwa.
Mhm.
Hiyo barabara kubwa, watu wanacheza muziki, watu wanakunywa pombe, watu wanakunywa bia, watu yani watu wamebeba vinani
Yeah. Mhm.
mitungi, madiaba, yote ni pombe wanaenda.
Yeah.
Basi hapo hapo kwenye mapana njia nikaliona libaba likubwa limevaa buibui, vile vibuibui vya Waislamu.
Mm.
Baibui. Okay, nguo ya Kiislamu.
Ehe,
Okay.
Basi yeye amekaa na watu wanacheza muziki wanaondoka. Basi akaniambia hivi, mimi nikauliza tunapita hapa au tunapita hapa? Kasema mwanangu, hii njia kubwa unayoiona, hii barabara kubwa ni barabara ya shetani, inawapeleka watu jehanamu.
Okay.
Kwa hiyo hii hauwezi kuipitia. Wewe nifuate twende.
Mhm.
Pita hii njia ya mkono wa kulia twende. Kulikuwa kwa njia kadogo. Nasema mbona haka ni kabaya kabaya, situpite hii barabara kubwa. Kasema mwanangu tunapita hapa twende. Basi nikakubali, nikamfuata.
Mm.
Tukaenda.
Kabla ya kwenda hapo, huyu ambaye mlikuwa mmemwona ni bonge bonge, alikuwa yuko kwenye barabara ipi au hayupo kwenye barabara?
Kilikuwa kwenye barabara kubwa.
Barabara kubwa ndogo? Barabara kubwa.
Maana yake alikuwa ni shetani.
Ah, okay.
Alikuwa ni shetani mkubwa.
Mm.
Alikuwa amesubiri watu, anaona watu wanaenda. Kwa hiyo wakati naenda nasema kwamba tupite hii barabara, halafu yule aliyenichukua akaniambia hii barabara inawapeleka watu jehanamu.
Mm. Mm. Mm.
Basi wakati huo sasa mimi akaniambia tupite njia ya mkato, tukapita njia ya mkato tukaenda.
Yeah.
Tulifika mbele akaanza kuniita, Anita, Anita toka huko mwanangu, umepotea, njoo huku.
Mm.
Nikageuka. Baada ya kugeuka, yule aliyenichukua akaniambia hivi, usimwangalie huyo ni shetani anawapoteza watu, wala usimsikie, twende mwanangu. Tukaenda. Baadaye akapiga yowe tena akasema njoo twende huku, akasema usimwangalie, tunaenda.
Mm.
Basi tukaenda tukamaliza ule mlima. Baada ya kumaliza ule mlima, nikaanza kuona sasa
Mm.
tumefikia sasa, nikaanza kuona viwanja vya watu, kuna wengine ndio wameweka msingi, wengine ndio wameweka matafari moja moja, wengine ni ukuta, yani wengine majumba yamepangika kabisa, yani yamepangwa vizuri.
Mm. Mm.
Nikauliza, nikaanza kuona hapa mbele yangu naona nani zile nani wanasemaje zile nani unajia sijui almasi,
Mm. Madini, almasi.
madini ya almasi. Maana ukisimama hivi unajiangalia, ukiangalia hivi unajiangalia pote.
Ehe. Ah, okay.
Kama unataka kutembea unaweza kusema kwamba hapa nitavunja vioo.
Eh.
Basi nikafikia hapo, nikaona yule aliyenichukua yeye anatembea, ananiambia njoo twende. Nikasema hapa nikikanyaga nitavunja vioo. Akasema mwanangu twende, huu ndio mji wa Yerusalemu, tumekaribia tayari tumefika. Nikasema hapa sasa nitavunja vioo. Basi nikaanza kukanyaga kwa vitendo, naangalia hivi, najiangalia hivi, halafu ule mwili wangu umebadilika na wenyewe ni mweupe sasa.
Eh, umekuwa mweupe. Ehe. Sio huu ambao tunakuona nao. Ulipewa wengine.
Ulikuwa mweupe.
Ehe. Mwili mwingine mweupe.
Mweupe.
Ehe, baada ya hapo sasa ukamfuata.
Baada ya hapo nikaenda sasa nikamfuata.
Mm.
Nikasikia kuna vitu vinatafuna tafuna ndani ya shimo.
Mm. Mm.
Shimo kubwa sana, na hilo shimo limejengewa.
Mm.
Basi nikasema sasa ngoja na mimi nikanyage, nikakanyaga. Nikaliona shimo, nikasikia kuna vitu vinatafuna tafuna ndani ya lile shimo.
Mm.
Nikamwambia hivi, Mungu, Bwana, mbona nasikia kuna vitu vinatafuna tafuna ndani ya shimo hili? Ni vitu gani?
Yeah.
Akasema mwanangu, si nilikwambia kwamba mtu anapofia kwenye uovu anafikia mahali pabaya. Wale ni wale waovu ambao wako ndani ya shimo hapa, wako wanahangaika.
Mm.
Hapo hapo nikaonyeshwa watu wanaimba, watu wengine wanaimba, wengine wanakaa, wengine wanasimama. Wale wakisimama, kundi moja likisimama, wengine wanabaki wanakaa.
Mm.
Wale waliokaa wakisimama, wale waliosimama wanakaa.
Mm.
Basi nikaona wengine wako wanashangilia, wanashangilia wamejifumbatia wako hivi.
Mm. Mm.
Nikauliza, Bwana, kwa nini wengine wana furaha, wengine wanashangilia, wale wengine mbona wamejifumbatia?
Mm.
Akasema hao waliojifumbatia ni wale waliokufa kwa njia ya kurogwa.
Okay.
Hapo wameshika ule uchawi wao, wameushika wale, maana yake wameshika ule uchawi, wamesubiri wale waliowafanya vile watakapokuja wakabidhi, halafu na wao waende kushangilia pamoja na wengine.
Ah,
Nikasema hapo hapo basi nikaliona lindege likaja. Hilo lindege lilikuwa na matairi mangapi? Matatu. Liko kama ndege, linaunguruma, yani liko linakuja linaunguruma, halitembei chini, ni juu.
okay.
Baadaye lilikuja tayari likafika kwenye lile shimo likatua.
Mm.
Nikaona akawa ametokea mwanamke mnene.
Mm.
Baadaye yule mwanamke mnene hapo hapo akakaa hapa karibu na shimo hii, na shimo likiwa karibu na yeye shimo.
Eh.
Baada ya hapo nikaona wale waliokuwa wanacheza wamejifumbatia hivi, nikamwona mmoja akakimbia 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 akamfikia yule mama ambayo yuko karibu na shimo. Halafu baadaye akafika anamuwekea vile vitu kwenye nani, kwenye mapacha yake, anavimrushia, chukua mizigo yako.
Mm.
Halafu anakimbia anafika anashangilia pamoja na wengine, anashangilia anashangilia. Yule mama akakodoa macho akamwangalia mpaka akatokomea. Baada ya hapo yule mama akawa ameingia shimoni na ile takataka yake.
Okay.
Basi baada ya hapo nikatoka sasa, akaniambia twende sasa mwanangu.
Mm. Mm.
Tukaenda tena kule kule aliponipeleka lile kundi tukalivuka, tukaenda nikamuona mchungaji.
Mm.
Kuna mchungaji mmoja alikufa kwa ajali ya kugongwa na gari, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Basi tukakutana naye, akataka kuja kunilakia, Anita amekuja.
Okay.
Nikasema ah, baba nimekuja. Kumbe na wewe uko huku. Akasema mwanangu umekuja, Anita mwanangu umekuja. Wakati anataka anilaki, yule aliyenichukua akasema hivi, msigusane, bado wakati wenu.
Mm. Okay.
Baada ya hapo tayari hatukugusana tena. Baada ya hapo akanipeleka tena mazingira mengine, nikaenda, akaniambia hivi, nataka nikuonyeshe vile viti 12. Nikasema ndiyo nionyeshe. Akanipeleka kwenye chumba kimoja 12 ambavyo viko huko.
Viti 12. Okay. Okay, okay.
Basi tukaenda tukafika kule.
Mm. Mm.
Basi akanionyesha viti 12 na meza zake sikuzihesabu kwa kweli, niliziona zimepangana, lakini mimi nilitaka kuvikalia.
Mhm. Mm.
Nilifika ili nivikalie, akasema bado wakati wa kuvikalia, usivikalie.
Okay. Mm.
Basi nikasimama, akasema nilikuwa nakuonyesha, twende kwenye chumba kingine.
Kabla kwenda chumba kingine, hivi viti 12 ni vya nini?
Ni vya yani hivyo viti 12 alivyonionyesha viko huko huko mbinguni, ni kwa ajili yani hivyo vitu 12 ni kama kabila 12.
Eh. Ni kwa ajili ya nani? Okay. Ehe, sawa. Kwenda mkaenda kwenye chumba kingine.
Tulipoenda kwenye chumba kingine nikakutana na mtu mwingine amevaa mavazi meupe, ana mkoba, yani ana ile kapu, zile kapu.
Mm. Mm.
Zipo zile kapu za kutengeneza kama nani muundo wa nani wa hivi nani hii wanasema sijui ndio mikeka.
Okay, okay. Mm.
Basi tukakutana naye amevaa mavazi meupe na yeye ana kalamu ya chuma, ana daftari kubwa.
Mm.
Halafu baadaye akamwambia yule aliyenichukua, akamwambia hivi, huyo umemtoa wapi?
Mm. Mhm.
Akasema huyu nimemtoa duniani.
Mhm.
Akasema kwa nini umemleta?
Mm.
Akasema nimemleta.
Mm.
Akasema mrudishe kwanza, bado wakati wake, nataka aende kunitumikia kwanza.
Okay.
Kuna watu wataokolewa kupitia yeye, wakati ukifika nitaenda kumchukua mimi mwenyewe.
Mm. Mm.
Baadaye tukageuza, akanirudisha. Aliponirudisha, wakati amenirudisha, mimi nikamuuliza hivi, nikasema Bwana, mbona nasikia kwamba siku ile ya mwisho au siku za mwisho moto utatokea huku?
Mm. Mm. Mm.
Mbona tangu tumetembea sijauona moto huku? Sasa kama moto utatokea, utatoka upande gani? Huku hamkoki moto na moto siuoni.
Mm.
Sasa huo moto wa jehanamu utatoka wapi?
Mm.
Akasema hivi, unataka kuona moto wa jehanamu? Nikasema ndiyo, nataka kuuona. Akasema nifuate twende. Basi tukaenda, akatembea na mimi natembea, natembea na mimi natembea. Tulifika mbele, nikaona mapipa yamepangana.
Mm.
Mapipa yamepangana na yamejaa maji. Hayo maji yalikuwa yanafanana kama hii meza, haka ka meza.
Eh.
Maji nani ya kijani.
Okay.
Nikasema kumbe huku kuna maji. Akasema haya ni maji.
Mm.
Si umedai uone moto wa jehanamu wewe? Nikasema ndiyo, nimedai nione. Baadaye sikuona ametoa kibiriti wapi?
Mm.
Kile cha jiti, kile cha gesi, ni kile cha jiti top tayari hapo.
Mm.
Nikaona zile pipa zote zikalipuka moto.
Mm.
Baadaye nikaanza kuungua mimi mwenyewe. Nakimbia niko naungua, nakimbia niko naungua, nakimbia niko naungua. Baadaye nikaanguka chini na ile fahamu ikatoka.
Mm. Mm.
Kidogo akawa amekuja kuniamsha, anasema hivi, ewe mwanadamu wa duniani, nani aliyewaroga?
Mm.
Nani aliyewaroga? Unafikiri siku ile ya mwisho moto wa jehanamu utaukimbia? Ni mateso ya milele na milele, mauti haitakuwepo tena. Hapo sasa yuko ananiamsha. Halafu wakati ananiamsha nikajiangalia kama nina madonda, sikuwa na donda hata moja. Basi hapo akasema hivi, sasa nataka nikuonyeshe mambo yanayotendeka duniani.
Sawa.
Kizazi hiki kimezidisha mara tatu kizazi cha Sodoma na Gomora kwa uovu, na harufu ilishamfikia Baba huku.
Okay.
Nataka nikuonyeshe mambo jinsi yalivyo na jinsi Mungu amevumilia uovu uliomo duniani.
Sawa.
Basi akanishika usoni akanipangusa, nikaona duniani, yani wako katika takataka yani wako kwenye shimo kubwa, na hilo shimo yani imejaa matope matupu, na hayo matope watu waliookoka wako wanakanyaga, wanakimbia, wanaondoka. Lakini watu waovu, yani watu waovu wanaofanya maovu wanachukua, yani niliona kinyesi, watu waliookoka wanakimbia kwenye kinyesi.
Okay.
Yani dunia yote ni kinyesi. Baadaye wale waliookoka, wale ambao hawajaokoka nao wako wanakimbia, wanakanyaga, wanazoa, halafu wanajiramba, yani wanajipaka, halafu wanachukua wanakula, halafu anasema hivi, Bwana ananiambia, si unaona hawa ni watu ambao hawajaokoka, wanachukua kinyesi wanakula, lakini waliookoka kile kinyesi wanakikanyaga, wanakimbia, hawataki kugusa uchafu. Angalia harufu hii tumeivumilia. Nikasema kweli hapa ni hatari. Akasema sasa mwanangu, nataka nikuonyeshe jinsi makanisa yaliyoko duniani jinsi yalivyo. Basi akaniambia unaona lile kanisa? Nikasema ndio. Wanaomba ni wangapi? Nikasema niko nawaona. Namuona mama mmoja. Akasema kwamba yule mama unamuona, yule mama hana mume na hana watoto, ni tasa, lakini amejitoa kuiombea nchi ya Tanzania isipatwe na vita. Nikasema sawa. Baada ya hapo akasema hivi, nataka sasa nikuonyeshe jinsi wachungaji wanavyofanya mambo kwa ajili ya washirika wao. Nikaona mchungaji anambaka mshirika wake, tena mke wa mtu. Nikaona mwenyekiti anawabaka waimbaji wenzake. Baada ya hapo Mungu akaniambia, unaona matukio, tumevumilia mengi, lakini sisi harufu ilishatufikia mwanangu. Sasa mwanangu, nenda usiogope. Usiogope mtu yukoje wala ni mtu wa namna gani. Nenda useme ule ukweli wako na utapata matunda utakayoyaonyesha mbele za Mungu kupitia ushuhuda wako. Nikasema kwamba sasa unataka nirudi? Akasema nataka urudi. Nikasema mimi mweupe hivi nirudi tena? Akasema unaona kile ni kinini? Nikasema kile ni kijuma kile cha kunani. Maana kule kwetu kwa lugha ya Kiha kuna kitu tunachoitwa kwamba ikitiba. Lakini kwa lugha nyingine wanasema kwamba mzinga.
Mzinga wa nyuki?
Mzinga wa nyuki kwa lugha nyingine. Nikaonyeshwa mzinga wa nyuki lakini hauna nyuki. Nikaambiwa kwamba unaona ule mzinga ni wa kwako. Nikasema ni wa kwangu, kile ni kijumba chako. Nikasema mimi kile sio kijumba changu. Akasema kile ni kijumba chako, ulitoka mle mle na nataka urudi. Urudi duniani. Nikasema mimi sirudi. Wala piga garagaza, mimi sirudi. Mimi mweupe hivi hivi. Halafu nirudi. Sirudi.
Okay.
Nikakataa. Baada ya hapo akasema utarudi. Nikasema sirudi. Akaniambia kanyaga hapa. Basi nikakanyaga. Baada ya kukanyaga tayari nilijikuta niko kwenye kile chumba cha maombezi, nilisharudi, niko namsikia mzee Kiribwa anahubiri, anahubiri, anahubiri. Nikasema kumbe nilisharudi hapa. Baada ya hapo tayari na njaa tayari ikanipiga sasa, nikasikia njaa nikatetemeka tayari. Baada ya hapo akanipeleka hotelini nikala, lakini kula nilikuwa nimeshiba, sisikii vitu vya kula nini na nini.
Kule ulikokuwa. Na hakuna sehemu ambayo ulipita ukaona pengine kuna watu wanakula nini?
Hamuna.
Chips labda.
Hamuna.
Kuku.
Yani hamuna hata kidogo, wala na maji hamuna. Yani hewa yake tu, yani jua haliwaki. Yani jua haliwaki na wala hakuna baridi. Yani ni katikati, yani ni mahali pazuri sana.
Kwa nini ulikuwa unakataa kuondoka, kurudi huku?
Kule ni pazuri, yani sikutaka kurudi huku tena.
Umepamisi? Umepakumbuka?
Wapi?
Huko.
Kule.
Ukiambiwa uende leo unaenda.
Niko tayari. Kule niko tayari, huku ni shida. Duniani ni shida.